Naam, karibu katika New Trending. Hakikisha umesubscribe lakini pia umeturn on notification, unakuwa kwanza kuweza kufahamu yote ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Na saizi jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kipo kati ya Mwijaku pamoja na mke wake. Ni takribani wiki sasa Mwijaku amekuwa akizungumza mambo mbalimbali, hasa taarifa za kwamba yeye pamoja na Alice tayari wameshaachana, hawako tena pamoja, na aliweza kufunguka kwamba mwanamke huyo tayari ameshaondoka nyumbani, hayupo muda mrefu kwelikweli. Lakini aligoma kutaja kwamba yuko wapi, lakini alisema kwamba anafahamu mwanamke huyo yupo sehemu gani. Sasa Mwijaku pia aliweza kutoa mtazamo wake na kutoa maelezo juu ya mali zake, na akatoa mchanganuo wote na kuonyesha kabisa kwamba kitu pekee ambacho yeye na mke wake wanachokimiliki ni kiwanja ambacho kipo huko Kisarawe. Hatimaye sasa mke wa Mwijaku baada ya stori kuwa nyingi sana ameandika maneno yafuatayo ambapo yanaonyesha kabisa ni hisia na maumivu makubwa, na akieleza kwamba kwa saizi hatamani tena na wala hapendi tena, na anasema amepitia machungu mengi kwa sasa anaendelea na maisha yake na hahitaji tena mahusiano. Kaandika kwamba inaniumiza kusema hili, lakini sipendi tena. Tumepita maumivu mengi sana na siwezi kuendelea kuwa na wewe. Nimeamua kuachana na wewe. Najua siku moja utaangalia nyuma na kutambua kuwa katika huu wakati umepoteza jambo bora zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yako. Ni ujumbe ambao ameweza kuweka na unaashiria kabisa moja kwa moja yeye na Mwijaku sasa wameshaachana rasmi, lakini pia anaonyesha ni jinsi gani ambavyo amepitia maumivu mengi kwa sababu ya mambo mbalimbali ya Mwijaku. Lakini pia akaweza kumkumbusha kwamba siku ikitokea basi ukanikumbuka, ujue kabisa kwamba ulikuwa na kitu cha umuhimu sana na sasa umekipoteza. Hakuishia tu hapa, pia akaweza kuposti sheria ya ndoa, akaposti hapa kifungu cha mahakama kwa mujibu wa watu kutaka kutengana au talaka, lakini pia ameweka kifungu kingine cha mahakama kuweza kudai mali, yani fidia na madai ya kugawana, yani vile vitu ambavyo walichuma wakiwa pamoja. Sasa mambo yanaonekana kuweza kuchangamka kweli kweli, na ndo kwanza mke wa Mwijaku sasa akaweza kulisimamisha hili jambo. Sasa katika hili inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Alice licha ya upole wake sasa kaamua kufunguka na amekuwa ni mkimya, si mtu wa drama drama kama hizi. Sasa huku kwenye upande wa comment, baada ya yeye kuweza kuposti katika Instagram yake, baadhi ya watu wameweza kuandika maneno haya hapa. Huyu mmoja yeye kaandika kwamba yani ndoa za wasanii kila wakati ni kutafuta attention tu. Mwingine naye kaandika kwamba mliokuwa mnasema Alice ndo mwanamke anaweza kuvumilia usaliti, mnadhani ni rahisi eh? Wanaume ukiwachekea wanafanya ushenzi nje, gongelea msumari mama, mbwa ajifunze yule. Mwingine naye kaandika kwamba nachoka mimi, nachoka mchepuko wa mwandambo, nachoka. Haya, mwingine naye kaandika kwamba nyie hamwezi kuachana, embu acheni kutuektia. Mwingine naye kaandika kwamba da, safi sana mashallah, hivyo hivyo. Mwingine naye kaandika kwamba shwa, kila mtu atalia tu. Mwingine naye kaandika kwamba da, jamani, hii ni serious kweli au ni content? Maana watu hawaeleweki. Mwingine naye kaandika kwamba wasomi mje mtafsiri huku, twende sambamba hala. Mwingine naye kaandika kwamba mama zungumza yote, tuko hapa tunataka tukusikie, andika yote anayokufanyia Jakuboi. Mwingine naye kaandika kwamba da, gorofa tunagawana nusu kwa nusu, pasu kwa pasu. Haya, mwingine naye kaandika kwamba he, makubwa hayo mpaka mahakamani tena, msifike huko, msuluhishe tu. Mwingine naye kaandika kwamba da, safari hii Mwijaku kazi anayo, sijui atatokea wapi, ogopa sana mwanamke mpole akiamua kuongea. Haya, pia mwingine ni huyu, yeye kaweza kuweka maoni yake kwamba sikupendi tena, du jamani, Jakuboi mbona atateseka mno safari hii. Haya, mwingine naye kaandika kwamba jamani, nyie watu msifike huko, tunajua wewe dada ni mjamzito. Haya, pia mwingine kaandika kwamba hakika hili tunalifurahia na tumelipokea kwa mikono miwili. Sasa tusubiri mambo yachemke, dada ongea yote.
Haya ndo ambayo yanaendelea saizi huku Instagram juu ya kile ambacho kipo kati ya Mwijaku pamoja na Alice mke wake. Tafadhali subscribe sana kwenye New Trending kwa taarifa mbalimbali hasa za kiburudani.